Hey.
Babe, sure all this nimekufanyia.
Huyu ni manzi yangu huyu.
Eh?
Eh?
Wewe unaelewa tu mambo ya kiaskari Boni.
Si unajua tuko mtoto na unajua nakupenda.
Ndio.
Nimeumia, niliacha mtoto wangu hapa. Sasa nakuja napata mtoto mwingine, napata ako na manzi mwingine kwa nyumba.
Mimi si manzi.
Kwani nagongewa na msichana?
Huyu ni mtu wangu.
Emma, na kuona hapo unafikiri mambo mengi sana.
Unasikia mzee mpaka anawajua.
Linet pia nakuona unashangaa mimi ni nani.
Gai, Gai, unaona hata wanashtuka sana.
Mjukuu wangu, naona wananishangaa mimi ni nani.
Naam mzee. Naam mzee.
Mimi ndiye mzee Koko na mimi nimekuja, nimefika na niko na hasira sana.
Naam. Naam mzee. Mzee nimefurahia.
Mjukuu wangu, hautaamini kile ambacho naenda kukueleza.
Naam mzee.
Huyo mtoto ambaye Joshua hajui alipo, huyu Linet, kabla ya wao kumficha huyo mtoto, Linet alikuwa amefanya ngono na huyo mtoto.
Naam. Naam. Naam mzee. Unasikia?
Mjukuu wangu huyu Linet akiwa kidato cha kwanza, hapo ndipo alirushiwa nguvu za kishirikina na mamake.
Naam. Naam mzee. Shinda katika jina la Yesu.
Mjukuu wangu, na hapo akaanza kuwa mshirikina, na pale akabadilika, akaacha kuwapenda wavulana, akaanza kuwapenda wasichana.
Naam mzee. Akaanza kuwa mshirikina. Naam. Naam. Ashinda katika jina la Yesu. Hicho.
Title deed yake hajui mahali iko, na ni nyumba ambayo aliichokea.
Naam. Ayo, umesikia venye mzee anasema?
Nimesikia mzee.
Joshua, unanisikia?
Eh?
Nakusikia mzee.
Joshua, mimi nitakusaidia.
Asante mzee.
Ndio.
Huyu Linet, Linet sio mtu wa kuaminika.
Naam. We.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, sasa hivi bila kupoteza wakati, ningependa Linet atoe kofia mara moja.
Naam mzee. Naam. Naam. Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again and BonVee. Welcome back again into my YouTube channel, my good fans, my good fans. Na kama uja subscribe, remember to subscribe, to hit that button. Tufike pale 100,000 subscribers. Tumebakisha 40,000 tufike pale 100,000. Na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi, tupate pale silver button. Niko hapa na Joshua, niko hapa na Faith, niko hapa na mtu wake. So niko hapa Joshua, na leo umeniita hapa, sijui leo unataka uniambie mambo gani?
Mimi nimekuita hapa bro.
Mm,
Mimi nataka tu bado nataka mali yangu, nirudishiwe haki yangu bado.
mm, mm,
Kuja nipewa shamba yangu na nyumba yangu.
mm, mm,
Nijue venye nitasettle maisha yangu mimi mwenyewe.
mm,
Au endelee kufanya mambo yao.
mm,
Nimewa release free, achukue huyo bibi aende akae na yeye na huyo bwana yake.
mm,
Mimi bado nataka tu mali yangu peke yake.
mm.
Nitakuwa fiti.
We.
Kwa nini mnashinda mkituitaita hapa kila siku kesi, kila siku kesi, badala mtuachie life yetu?
Mm?
Kwa nini mtashinda tukisolve case kwani? Hmm?
Hata mimi leo sijakuja kesi.
Na nini?
Mimi nataka haki yangu, nipewe mali yangu alafu story yenu iishe, mimi niwapete yenyewe.
Mali gani? Si uliambiwa bibi mtoto wako ako ushago? Mali gani ingine yenye unataka? Nyumba tulikwambia tulichange, kila kitu tulichange. Ama ni kusikia usikiangi?
Hii mali yangu yenye nataka hapa ni shamba yangu na nyumba yangu yenye nimejenga kutumia pesa yangu ya loan.
Move on inakushinda kwani?
Mali yako tulisema iko nyumbani. Kama ni mali ni mtoto na ako nyumbani. Si ulikuja kwa nyumba ukapata kila kitu ishakuwa changed. Nini ingine tena wataka?
Mi borake sitaki kujua hiyo vitu mnasema. Mi najua nilinunua shamba, nikajenga nyumba, nikakuacha hapa na mtoto wangu. Hiyo mambo ingine mimi sitaki kujua ati mlichange vitu. Mimi nataka mali yangu venye niliacha, venye iko. Nyinyi muendelee na maisha yangu. I just set you free. Muishie, mniachie mali zangu, mnipee kila kitu, nipee documents zangu, kila kitu.
Mali yako yenye najua tuko nayo ni huyo mtoto wako na ako ushago, ile ingine umebeba.
Kwani ulikuwa umeacha bibi yako kama mfanyikazi wa kukungojea vitu baadaye baadaye utajarudia? Ama marriage ni nini? Inamaanisha nini?
Hata unielewa mimi kitu najua niko kazi.
Ambapo huku umemuoa, si ndio?
Mi niko kazi na niliacha bibi yangu nyumbani.
Mimi na yeye ndio hakuna bibi yako, usitaje bibi, unasikia?
Sawa.
Huyu ni mtu wangu mwenye niko na yeye, sawa?
Ni mtu wako.
Ungekuwa unasema bibi kwa bibi mwenye ungekuwa ulishaenda kazi alafu unamtumia pesa.
Ni mtu wangu. Wewe uliacha mfanyikazi, huyu ni mtu wangu, sawa?
Huyu ni bibi yangu, mi najua ni bibi yangu, tuko na marriage certificate, tuko na kila kitu, unaona?
Mi si bibi yako mimi. Mi si bibi yako wewe.
Kuweni na marriage certificate, lakini kivyako umeona ni kama uliacha mfanyikazi nyuma kungojea vitu baadaye baadaye umerudia, si ni hivyo?
Mi si kumchukulia kama mfanyakazi, mi nichukulia kama bibi yangu nikamwacha na familia yangu akae fiti, unaona?
Umemchukulia kama nini?
Wewe ulikuwa unapiga simu unajua vile tunaendelea wewe?
Familia gani?
Kila on daily niko napiga simu, najua all the communication ilikuwa fiti.
Simu gani? Simu gani?
Kwani si nilikuwa naongea nawe kama bibi yangu daily, all the time tunaongelea, najua kila kitu iko sawa.
Ah ah. Ah, wacha kudanganya. Huyu anadanganya hata hajielewi vile anaongea huyu.
Mlikuwa mnaongea saa ngapi yenye sikukuwa?
Unajua kwanza unaongea mingi na huwezi elewa venye Hii mali.
Hajielewi anaongea hata nini.
Aje mlipata aje?
Unaongea mingi sana eh.
Mlipata aje? Na yenye
Bibi yangu
Na hiyo mali yako yenye
nimeleta
ndo anajua venye
unashinda ukisema
tumepata aje?
tulipata mali hapa.
unaongelelea, si ni mali na ni mtoto wako ako nyumbani. Ile ingine uko nayo ama?
Najua mali yangu ni mtoto wangu, shamba yangu na nyumba yangu. Hiyo ndio vitu nataka. Na
Ah, we enda ushago uende mtoto wako huko kama hiyo ndo mali yako unasema.
siwezi toka hapa kwenda ushago. Mimi nataka nipewe vitu zangu niende nichukue mtoto wangu nikuje nikae naye mali nilijenga. Siwezi hata ushago juu yako.
Nataka msikizane.
Ah ah.
Msikuwe.
Hapa hakuna kusikizana Bonvee. Sasa huyu anakuleta aje hapa? Kama ni mali yake ange travel aende ushago aende
Hmm?
Tutashinda tukiongelelea mali mali kila siku.
mtoto wake huko.
Mali gani unaongelelea?
Kila saa tunaongelelea kitu moja, kitu
Wewe
Wewe huwezi
moja.
mwenyewe unalia loan loan.
jua mali mwenyewe. Huyu mwenyewe anajua mali yangu.
Mali ulipata aje kama na malon ndo
Mali gani
Si
umejaza?
hiyo wewe pia?
ndio hiyo loan yenye nilichukua ndio ilijenga nyumba yangu nikanunua na shamba.
Si umalize kulipa loan kwanza ndio ufikirie maneno za malon.
Ah ah, we
Nini?
Eh.
Mnataka mwelewane. Mbona mnapiga kelele?
Kwanza wewe unaingilia mambo mingi na wewe huwezi elewa.
Ni yeye kila siku mambo.
Hmm?
Huyu ndo anaelewa kila kitu.
hakuna chenye
Na
Faith ni wewe ndio
naweza elewa kwa
usimpoint unaona?
unaelewa kila kitu, unaona?
hakuna chenye naweza elewa.
Eh.
Hmm?
Wewe ndio unaelewa mali yangu iko.
Hakuna.
Nataka unipee shamba yangu,
Unaelewa aje?
Ah ah, ah ah.
unipee kila kitu, sawa?
Mali yako ni mtoto wako na wako nyumbani.
Eh?
Nini unaniambia?
Nataka mtoto wangu nimchukue nikuje nikae naye kwa nyumba
Mali yangu yenye
Ukitaka na
yangu, kwa shamba yangu, eh.
niko nayo ni mtoto wako, ile ingine nimekwambia
usimuende ushago venye unaambiwa.
Si ndio sasa mnipee mambo yangu kila kitu.
uko nayo. Sasa wewe unaniambia nini?
Wewe kwanza usiingilie
Na
Unaniambia nini
maneno huko,
usinipoint,
wewe?
hauko involved kwa hii maneno,
unasikia?
Ai, hebu
sawa?
Usijaribu
simpoint wewe.
Eh.
kunipoint.
Hebu songa huko.
Hapana, msipigane.
Wewe huko involved kwa hii maneno sana.
Hebu songa
Hapana.
Usinipoint.
huko.
Wewe huwezi elewa venye
Siko involved
Ah ah,
tulipata mali na huyu mtoto, umesikia?
aje? Niache
hebu songa, hebu
Eh?
kwanza.
mwachilie wewe.
Pigana.
Wewe huwezi elewa venye
Hebu niache.
Msianze kupigana.
tulipata hii mali, umesikia wewe?
Mwachilie.
Niache.
Eh?
Hmm?
Hmm?
Hii mali huwezi elewa venye tulipata.
Sasa huyu, hebu songa
Hapana.
Hmm?
Hmm?
huko na usiguze mtu wangu tena
Hapana, usimpige.
Babe, wewe ndio unaelewa venye tulipata mali.
wewe. Babe kitu gani? Usiniite babe hapa wewe.
Nimeumia, nimechukua loan. Sasa naumia kulipa loan je hiyo shamba, je hiyo nyumba yenye
Ah ah, hizo ni vitu zako.
Unaumia na usilipe na hiyo pesa yenye unaona
nilikujengea, sawa?
Hmm?
Eh.
uko nayo.
Hmm?
Pesa ya miaka 2 mbona usilipe nayo?
Hiyo pesa yenye ulikuwa una
Pesa ya miaka 2 mbona
Msisonge songa hapa tu. Hmm? Mbona?
Hmm?
usilipe nayo?
Hmm? Mbona?
Mimi
Hmm?
Hizo pesa zenye umekaa nazo miaka 2 mbona usilipe nayo?
sitaki mambo mingi. Mimi sitaki mambo mingi, nataka haki yangu, sawa?
Hapa hakuna story ya mambo mingi. Haki yako ni mtoto wako yenye unasema ni mali yako.
Haki yangu nataka hapa saa hii.
Mali yako si ni mtoto wako ama kuna kitu kingine?
Sitaki mambo mingi kwa na huyu, sawa?
Mtoto uko na usiniite
Hebu nimekwambia
Wewe ni unipee mali yangu, mali
huyu, sawa?
usimuingililie huyu.
yangu mali iko, sawa? Hebu kuja hapa.
Usiniite huyu.
Usimuingililie huyu.
Kuja
Usiniite huyu.
Unamtaka afanye.
tuelewane na wewe, sawa? Eh?
Hebu niachilie
Hmm? Hapana.
Unamtaka afanye?
wewe.
Hmm?
Eh, huyu ni mtu
Hapana.
Unamtaka afanye?
wangu huyu. Eh?
We
Si huyu ni mtu wangu.
Mtu wako ama uliacha mfanye kazi nyuma?
Huyu ni mtu wangu,
mtu wangu
Mtu wako miaka
nilimwacha kwa nyumba kaa
we,
2 ulikuwa wapi?
wife. Nilikuwa natuma pesa nafanya kila
mimi usiniite tena mtu wako, hebu niachilie
Miaka 2 alikuwa wapi?
kitu, sawa?
mimi.
Hmm?
Hebu kwanza wewe utoke kwa
Hmm?
Miaka 2
hii story kwanza,
Hebu toka
ulikuwa wapi?
huwezi ingilia hii
wewe, usijaribu
Niache.
story sana. Eh?
kumguza wewe.
Hapana.
Na mbona unamtetea sana eh?
Unamguza juu ni mtu wangu.
Ni mtu wangu, sawa?
Nimekufanyia kila kitu, si unaniambia huyu ni mtu
Hapana.
Kitu gani
Umemfanyia
wako wewe.
wewe?
nini?
Hmm?
Eh?
Hebu toka mbele yangu wewe.
Ulikaa maisha fiti kwa nyumba yangu sana, unaniambia
Maisha gani?
Kujenga ulikuja nyumba ikuwa yako ama yake?
huyu ni mtu wako wewe. Eh?
Ulikuja ukapata nyumba
Hebu mkuje hapa.
Umemfanyia
inakaa saa aje sai?
Eh?
Hmm?
Hiyo nyumba venye iko ni kila kitu ni yangu, sawa?
Kitu gani?
Eh? Hizo viti ziko ndani, kila kitu yenye iko ndani ya hiyo nyumba
Wewe hata
viti gani na kila kitu
ni yangu.
hujielewi kile
imekuwa
Eh?
unaongea wewe.
renovated?
Eh?
Kila kitu imekuwa renovated.
Hakuna renovation naona hapo. Mimi nilikuwa natuma pesa, niko na all the messages hapa naweza kuonyesha venye nilikuwa natuma
Wewe vile
Ulikuwa unatuma nalea mtoto wako
pesa ununue
ulienda huko after miezi
ama zinalea
mali, sawa?
2, si ulienda ukanyamaza?
kina nani?
Ulikuwa hata unapiga simu kujulia watu hali.
Kwani si nimekuwa naongea na wewe kila siku? Alikuwa naongeanga na nani kwa simu?
Ai, ni kama wewe ulikuwa unaongea na mtu mwingine lakini si mimi.
Eh? Wewe ndo naongea na wewe kila siku kwa
Kwani
Hmm?
simu.
mnaongeanga na yeye kama niko wapi
Hata sijui vile
Eh?
wewe?
anajibonga huyu, hata sijui nini anasema huyu.
Kwani naweza kuonyesha calls venye tunaongea daily.
Mzee amefika.
Asante sana mzee Koko kwa kufika.
Hmm?
Asante sana mzee Koko kwa kufika usuluhishe hii maneno.
Haya, mjukuu wangu Bonvee, mjukuu wangu Bonvee, nimefika.
Naam mzee. Naam mzee. Asanti.
Mjukuu wangu, nimeona Joshua anatumika vibaya.
Anatumika vibaya.
Mjukuu wangu Joshua, unanisikia?
Unasikia mzee? Naam mzee.
Nakusikia mzee.
Joshua, mimi nimefika.
Asante sana kwa kufika mzee.
Mjukuu wangu Bonvee, nilikueleza mimi hupenda kusaidia watu wako.
Naam mzee. Naam mzee.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, hata huyu Joshua lazima apate haki.
Naam. Amen.
Joshua, unanisikia?
Nakusikia mzee.
Joshua, unanisikia?
Nakusikia mzee.
Mimi ndiye mzee Koko na nimefika.
Asante sana. Asante.
Asante mzee.
Mjukuu wangu, endelea kuwapa nambari ya simu.
Naam mzee. Nimewapa.
Mjukuu wangu, kama umewapa, zidi kusaidia watu wako.
Naam mzee.
Na mjukuu wangu, mimi napendezwa sana na kazi yako.
Naam mzee. Asante sana.
Kazi unayoifanya ni kazi kubwa sana.
Asante.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, haki itendeke kwa mashabiki wako wote.
Naam mzee.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, naona watu wengi sana wanateseka pale Saudi Arabia, pale Qatar, pale Afghanistan, Iran, kila mahali watu wako wanaumia.
Wanateseka. Naam. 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 Mzee wasaidie.
Mjukuu wangu, ukiwasaidia mimi unanijulisha na wasaidia.
Naam mzee.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, sasa hivi niko hapa kwa ajili ya Joshua.
Naam.
Joshua, nimefika na wewe lazima upate haki.
Yes mzee. Asante mzee kwa kufika. Nashukuru mzee.
Mambo mengi ambayo hauyajui lazima sasa uyajue.
Asante mzee.
Mjukuu wangu, Emma, na kuona hapo unafikiri mambo mengi sana.
Naam mzee. Unasikia mzee mpaka anawajua.
Linet pia nakuona unashangaa mimi ni nani.
Gai, gai, unaona hata wanashtuka sana.
Mjukuu wan
Uko na hasira.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Kwa ajili Joshua ni shabiki wako mkubwa sana, na singependa aendelee kuteseka.
Naam. Naam mzee, msaidie.
Nyumba yake imefichwa, title deed yake hajui mahali iko, na ni nyumba ambayo aliichokea.
Imefichwa. Naam. Ayo, umesikia venye mzee anasema?
Nimesikia mzee.
Joshua, unanisikia?
Huyu ni nani?
Eh?
Nakusikia mzee.
Joshua, mimi nitakusaidia.
Asante mzee.
Ndio.
Huyu Linet, Linet sio mtu wa kuaminika.
Naam. We.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, sasa hivi bila kupoteza wakati, ningependa Linet atoe kofia mara moja,
Naam mzee. Naam. Naam. Mzee anasema utoe kofia.
afanye haraka. Mjukuu wangu, mjukuu wangu, mimi ndiye mzee Koko, na mimi nikisema nimesema.
Naam mzee. Naam mzee. Umesema.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, mambo mengi yamefichika ndani ya Linet.
Naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu, Linet ni mtu ambaye familia yake yote ni ya watu ambao hupenda kushiriki ushirikina.
Naam mzee. Naam. We.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, huyu Linet sio mzee kama vile unavyomuona.
Naam mzee. Naam. Naam mzee.
Ukimwangalia utadhani yuko na umri wa miaka 35, lakini nataka nikuambie sasa hivi umri wake sio huo.
Naam. Naam mzee. Naam.
Yeye ni msichana mdogo sana, lakini kwa kuwa kwao ni washirikina, amefanywa akafanana kama mzee.
Naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu, huyu msichana ni mdogo, yuko na umri wa miaka 19.
Naam mzee. Ni mdogo. Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, hata Emma hakujua kama huyu ni msichana mdogo.
Naam. Wa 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 wa.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, si unaona Linet?
Naam, nimemwona.
Si anafanana 35?
Naam.
Mjukuu wangu, huo ndio ukweli wa mambo.
Na mbona mzee akaamua kukaa kwa na hiyo miaka? Ana
Mjukuu wangu, ni kwa sababu lazima angefanya mambo mengi maovu
maovu.
Hiyo ni uongo.
ili nyamaza,
Eh?
Hiyo ni uongo.
nyamaza, nyamaza.
Mbona unasema ni uongo?
Hiyo ni uongo. Kwani huyu alikuwa ameoleka kwa watu wa mapepo? Huyu mtu ni muongo huyu.
Eh? Eh?
Huyu mtu ni muongo. Kwetu hatuna ushirikina. Hiyo ni uongo kabisa.
Babes unasikia?
Hmm?
Nyinyi kwenu, kwani kwenu mlikuwa na mapepo?
Babes unasikia wewe mwenyewe?
Uliolekea watu wenye wako na uchawi?
Babes unasikia?
Huyu mtu ni muongo.
Wangu,
Naam mzee.
Huyu ni muongo.
mjukuu wangu amesema huo ni uongo.
Naam mzee.
Mimi niko na siri zake nyingi sana.
Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, mimi ndiye mzee Koko, na mimi hujua mambo mengi sana ambayo yamefichika.
Naam mzee. Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, singependa kupoteza wakati wowote, ningependa kumwaya ukweli wote.
Naam mzee. Naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, huyu Linet akiwa kidato cha kwanza, hapo ndipo alirushiwa nguvu za kishirikina na mamake.
Naam mzee. Naam. Naam mzee. Shinda katika jina la Yesu.
Mjukuu wangu, na hapo akaanza kuwa mshirikina, na pale akabadilika, akaacha kuwapenda wavulana, akaanza kuwapenda wasichana.
Naam mzee. Akaanza kuwa mshirikina. Naam. Naam. Ashinda katika jina la Yesu.
Mjukuu wangu BONVEE, mjukuu wangu, leo ni siku ya ukweli mtupu.
Naam mzee. Naam.
Pale akaanza kuwapenda wasichana wenzake, na pale amelala saizi na zaidi ya wasichana 25.
Naam.
Mjukuu wangu BONVEE, yeye huwa akijifanya mume.
Hey, naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu, yeye hujifanya ndume,
Naam. Mzee ni kama anatetemeka, ameanza kuashwa.
ni kwa sababu nasema ukweli mtupu.
Ni kwa sababu nasema ukweli.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, yeye akamjia huyu Emma, akawa anafanya mapenzi na yeye, na hapo awali Emma hakuwa na huo ubaya, lakini kwa sababu Linet alikuwa na nguvu za kishirikina, pale ndipo alifaulu kumshawishi wafanye ngono.
Naam mzee. Naam. Naam mzee. Naam. Hakuwa na ubaya. Naam. Naam mzee. Shinda katika jina la Yesu.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, hautaamini kile ambacho naenda kukueleza.
Naam mzee.
Huyo mtoto ambaye Joshua hajui alipo, huyu Linet, kabla ya wao kumficha huyo mtoto, Linet alikuwa amefanya ngono na huyo mtoto.
Naam. Naam. Naam mzee. Unasikia?
Babe, unasikia maneno mzee Koko anasema?
Eh?
Nayasikia sasa hivi.
Eh?
Hapo awali sikujua lolote.
Babe, surely alifanya ngono na mtoto wangu huyu.
Hmm? Hmm?
Eh?
Joshua, Joshua, nataka uelewe kwamba huo ndio ukweli wa mambo.
Yes mzee.
Wewe.
Mwanao alinajisiwa.
Babe,
Mwanao alikuwa akiingizwa vitu ambavyo mtoto mdogo hawezi kustahimili.
Wewe mbona walitesa mtoto hivyo?
Mjukuu wangu BONVEE, hilo lilifanyika kutokana na nguvu za kishirikina.
Naam mzee. Nguvu za kishirikina.
Huyu Linet ni mchawi, familia yake yote ni ya wachawi.
Ni mchawi. Naam mzee.
Mamake ni mchawi, babake ni mchawi, mjomba wake, shangazi yake, wote kwao ni waganga.
Naam. We? Naam. Naam. Wa.
babes, umesikia? Ukweli ndio huu unasemwa sahi.
Mm?
Ukweli ndio huu unasemwa sahi.
Unaona venye ukweli inasema?
Eh?
Mm?
Unaona ukweli unasema sasa hivi anatetemeka.
Mm?
Eh? Enda ukae na huyo bwana wako huko. Si ulikuwa unamtetea?
Unaona venye mzee anafanya?
Eh?
Sikujua lolote.
Si ulikuwa unamtetea, enda ukae na huyo bwana wako huko.
Mm?
Sikujua lolote babe.
Eh, enda ukae na huyo bwana wako huko. Si ulikuwa unamtetea? Ukweli ndio huu unasemwa hapa hapa.
Mm?
Wewe ukaita mamangu mchawi. Eh?
Sikujua lolote.
Si uliita mamangu mchawi?
Ni kwa kuwa nilikuwa
Mm?
Eh, uliita mamangu mchawi kwa sababu ya huyu msichana.
sikujua,
Mm?
Ah, ah, enda ukae naye huko.
sikujua.
Uliita mamangu mchawi.
Aha.
Mm?
Eh? Umesikia mchawi ni nani hapa?
Unaona?
Enda ukaa hapa na huyo mchawi wako.
Nimesikia. Ah, ah.
Uliita mamangu mchawi?
Ah, ah.
Eh?
Mm?
Umesikia ukweli umesema? Eh?
Nimesikia babe.
Ay, ay, ay.
Nimesikia.
Umesikia kila kitu?
Nimesikia.
Wewe ukaita mamangu mchawi, sijui alifanya nini, alifanya nini? Umesikia uchawi inatoka wapi?
Nimesikia.
Eh?
Mm?
Mimi nimeumia na kufanyia kila kitu, at long last ukuja unaita mamangu mchawi. Umejua mchawi ako wapi?
Nimesikia.
Wa.
Uchawi inatoka wapi? Ndio hii mzee Koka amefika hapa kusuluhisha hiyo mambo. Eh, si unaona venye anatetemeka?
Wa?
Juu ukweli inasema.
Naona. Nasema.